Mtazamaji, huku maandamano yakiendelea kushuhudiwa jijini Nairobi, shughuli za kibiashara zilionekana kuendelea kama kawaida, hasa katika katikati mwa jiji ama mwa eneo la Thika, ila si kwa viwango vya kawaida, huku wachuuzi na wafanya biashara wakitaja kwamba hili linachangiwa na maandamano yanayoshuhudiwa mjini Nairobi, hivyo basi shughuli ya uchukuzi ikiathirika. Wafanyabiashara hao wakiongozwa na Susan Gacheri wamesema athari na maandamano ya Nairobi inaonekana mjini Thika na ni kufuatia miji ya Nairobi na Thika kutegemeana kibiashara.
Tumefanya biashara hapa Thika, lakini kazi iko chini sana. Tangu tufanye uchaguzi, tangu kutoka wakati wa COVID mpaka saa hii hatuja, kazi iko chini sana. Alafu tena tukisikia hii maneno ya maandamano pia hata hiyo inatuathiri kwa sababu wale watu wanaendea vitu Nairobi town kuja hapa, inatuathiri kwa kibiashara. Tungeomba kuwe na amani ili biashara tuweze kufanya kazi mzuri, na pia watu wa kutoka nje wakuja walete biashara hapa, lakini wakisikia kuna hii wizi na nini na security, hawezi tuletea biashara hapa. So tungeomba amani.
Watu wanatembea vizuri, kuna amani, lakini places zingine ndio naomba kukuwe na amani, kusikuwe na maandamano. Juu sasa kama Kenya yote kukikuwa na maandamano, pesa itatoka wapi? Na sisi tuko shop, tuko kwa job na hakuna nini, hakuna pesa. Ningeomba president wetu Ruto wasikizane na Raila, watu waendelee na biashara kama kawaida vile kulikuwa from last year. Kusikuwe na maandamano juu maisha inakuwa ngumu sana kama sisi vijana hatupati customers na tunatafuta unga.